Karibu mtazamaji wa Star Michezo TV Online. Ili uwe wa kwanza kupata habari za kitaifa na kimataifa, kumbuka kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Wananchi wamerejea Dar es Salaam baada ya safari ndefu ya Shinyanga na Dodoma, na tayari wameanza maandalizi kuelekea mechi yao ya Jumapili dhidi ya Azam FC. Mechi ngumu, tafsiri halisi ya mechi ya kiushindani kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara dhidi ya Azam FC. Bahati mbaya sana kwa Yanga watamkosa mlinzi wao wakati Lamine Moro ama Bruce Lee wanamuita hivyo siku hizi, ambaye anatumikia adhabu ya kadi nyekundu. Lakini taarifa njema kabisa ambayo wanayanga wangependa kuisikia ni kurejea kwa mshambuliaji wao Bernard Morrison ambaye hii leo amefanya mazoezi na wenzie. Lakini kocha mkuu wa Yanga Luc Eymael anasema kukosekana kwa Lamine Moro si tatizo, kwani yupo Saidi Makapu ambaye kwa leo hajafanya mazoezi na wenzie kwa sababu ya majeraha, lakini atakaa vizuri. Lakini Ali Mtoni Sonso amerejea, Kelvin Patrick Ndani yupo, Ali Ali yupo, pamoja na Andrew Vincent Chikupe naye pia yupo. Wote hawa wanakwenda kuziba nafasi ya Lamine Moro.
Won against us own goal, if you remember well.
Walitufunga mechi ya kwanza goli 1-0, goli la kujifunga.
Heavy,
Na kama unakumbuka vizuri, kulikuwa na hali ya hewa mbaya, mvua kubwa.
So I hope my players will try to bounce back and to take their revenge.
Kwa hiyo naamini wachezaji wangu watajitahidi ili kulipa hicho kisasi.
Very important because we know now that the second place will give us a spot to participate in the Champions League.
Ni muhimu kushika nafasi ya pili kwa sababu itatupa nafasi ya kushiriki kwenye michuano ya Afrika baadaye.
Sisi wote tunahitaji kuwa washindi wa pili ili tuweze kushiriki mashindano ya kimataifa. So kwa upande wote mechi itakuwa ngumu, lakini sisi tuna malengo yetu na naamini na Azam wana malengo yao, lakini kikubwa tu ni kuangalia kipi tufanye ili tuweze kushirikiana kwa pamoja kutafuta pointi tatu.
Mchezo wetu dhidi ya Azam utakuwa mchezo mzuri kwa sababu Azam wana malengo yao na sisi tuna malengo yetu. Lakini mimi naamini kabisa sisi kama wachezaji pamoja na technical bench tuna malengo yetu ambayo tulijiwekea, na malengo yetu hayo ni kuhakikisha katika mchezo unaokuja lazima tupate pointi tatu.
Siku imemalizika namna hiyo kwa wananchi wakihitimisha mazoezi yao hapa katika chuo cha sheria jijini Dar es Salaam. Hii maana yake ni kwamba wako tayari kuelekea kwenye mechi yao ya siku ya Jumapili dhidi ya Azam FC. Ni kusubiri na kuona tu nani ataibuka mbabe kwenye mechi hiyo.